Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ahibba fillah, leo tupo katika siku ya Jumamosi kwa hali ya kuanza kitabu chetu cha pili ambacho kwa hali ya kukumbushana kama wanafunzi na kufanya murajaa. Nadhani yasomayo sio kama ni mageni kwenu, bali kila mmoja anayafahamu, kila mmoja anayafahamu, bali tunakumbushana na Allah tulipe yale tunayoyapatia na tusamehe kwa yale tunayoyakosea. Na pia kwa wale wenye kuanza na kutusikia katika media, katika sehemu mbalimbali, pia wanapata kujifunza kwa wale wenye kuanza, na pia wale mashehe wanaotusikiliza basi wanaturekebisha tunapokosea hapa vile hapa hivi, maana sisi ni wanafunzi, si ndivyo? Naam. Leo tupo katika taksimu alfi'li ila sahihi al-akhiri wa mu'tali al-akhir, kuvigawa vitendo ambavyo vipo sahihi mwisho wake pamoja na vitendo vyenye kasoro au vyenye ugonjwa mwisho wake. Tukianza na qaida, alfi'lu mu'talu al-akhir, kitendo chochote ambacho kina kasoro mwisho wake, huwa ma kana akhiruhu, nacho kiko kitendo kinakuwa mwisho wake au kimekuwa mwisho wake kiko kitendo, alifan, kuna alifu au wawan au wau au yaan au ya. Watusama hadhi al-ahrufu thalathatu, na huitwa hizi herufi tatu bi ahrufi al-illa, huitwa herufi za nini? Herufi za ugonjwa. Alfi'lu sahihu al-akhiru, na kitendo ambacho kipo sahihi mwisho wake, huwa ma lam yakun akhiruhu, nacho kile ambacho kisichokuwa mwisho wake, harfa min ahrufi al-illa, herufi miongoni katika herufi za ugonjwa. Athalathati ni tatu. Al-amthilatu, mifano. Tuone mfano wa kwanza, alqa sayadu shabakatahu, ametupa mwindaji mshale wake au mtego wake. Alqa ni kitendo, lakini tutazame mwisho wake kuna illa. Illa yake ni muqaddara ala al-alifi man'a min dhuhuriha at-ta'adhur, man'a min dhuhuri at-ta'adhur. Kwa hiki ni kitendo cha madhi. Sayyadu anakuwa ni fa'ilu, sayyadu anakuwa ni fa'ilu. Shabakata ni maf'ulun bihi mansuban wa huwa mudhafu wal ha'u mudhafu ilayhi, wal ha'u mudhafu ilayhi. Mfano wa pili, daa almaridhu tabiba, kwamba amemuita mgonjwa daktari. Daa ni fi'lu madhi mabniyu ala alfatha muqaddara ala alif man'a min dhuhuriha at-ta'addud. Almaridhu fa'ilun marfu'u, at-tabiba maf'ulun bihi mansuban. Mfano wa tatu, yalqa almusi'u jazaahu, amepata au anapata muovu malipo yake. Alqa, yalqa, yalqa ni fi'lu mudari'un, ni fi'lu mudari'un marfu'un alamatu raf'ihi muqaddara, sawa, muqaddara ala al-alifi man'a min dhuhuriha. Kama kawaida, almusi'u anakuwa ni nani? Musi'u kwa fa'ilu, almusi'u fa'ilu, jazaa maf'ulun bihi wa huwa mudhafu wal ha'u mudhafu ilayhi. Mfano wa nne na mfano wa tano pamoja na wa sita, tunaona kuna utofauti, tunaona utofauti. Utofauti wake ni upi? Sarwa rajul, kwamba ametukuka mtu, au tasiful jau, anga imesafika au inasafika anga, au mbingu inasafika. Yadinu faslu shitai, unakaribia wakati wa shitaa. Tumeona kwamba kuna utofauti. Fungu la kwanza alqa, daa, yalqa, na hapa sarwa, tasifu, yadnu. Tumeona kuna utofauti. Vitendo hivi utofauti wake ni vipi? Hizi kuanzia kitendo cha nne Kitendo cha tano cha sita kwamba imekuwa ni muqaddara ala alwawi, imekadiriwa juu ya nini? Wao ndio ila yake. Sarwa ni fi'l madhi, tasifu ni fi'l mudari'u, ni fi'l mudari'u, fi'l mudari'u marfu' alamatu rafi dhamma muqaddara ala alwawi mana'a min dhuhuri at-ta'addhur. Samau anakuwa ni nani? Samau ni fa'ilu. Samau ni nani? Ni fa'ilu. Yadinu kadhalika ni fi'l mudari marfu' alamatu rafi muqaddara ala alwawi mana'a min dhuhuriha. Faslu anakuwa ni fa'il wa huwa mudhafu, shitai anakuwa mudhafu ilayhi. Kuanzia mfano wa saba, mfano wa nane pamoja na mfano wa tisa pia tunaona umetofautiana na mfano wa sita na wa tano na mifano mingineyo ambayo tulihitaji katika mifano hii kwamba kuna utofauti. Utofauti wake tunaona vipi? Khashia Muhammadu rabbahu, khashia Muhammadu rabbahu. Khashia ni fi'lu sahihu, khashia ni fi'lu sahihu. Muhammadun anakuwa ni fa'ilun marfu'un, fa'ilun marfu', rabba maf'ulun bihi wa huwa mudhafu wal ha'u mudhafu ilayhi. Abighi ridha walidaini, natafuta radhi za wazazi wawili. Abighi tunaona kwamba hii ni fi'il mudhari'un wa alamatu rafi muqaddara, imekadiriwa kwa nini? Ala al-ya'i man'a min dhuhuriha, kama kawaida mana min dhuhuriha. Ridha maf'ulun bihi muqaddara ala al-alifi mana'a min dhuhuriha at-ta'adhur, mana min dhuhuriha at-ta'adhur wa huwa mudafu, walidaini mudafu ilayhi wa alamatu jarrihi al-ya li'annahu muthanna wa nun 'iwadu 'an at-tanwini fi al-ism al-mufrad, fi al-ism al-mufrad. Kadhalika yabni al-bana'u masjida, anajenga mjenzi msikiti. Yabni anajenga, kadhalika hiyo ni muqaddara ala al-ya. Albanau fa'ilu masjida maf'ulun bihi. Pia mfano wa 10, 11 pamoja na mfano wa 12. Adlama makanu, sawa, kuna giza kubwa sehemu, bimaana kwamba adlama makanu. Ittakada misbahu, yastahimu ghilman, wanaogelewa vijana, wanaogelea vijana. Hivi ni fi'il ambazo havina kasoro mwisho wake, ni fi'il ambazo hazina kasoro mwisho wake. Hivyo basi tumeona baina ya vitendo havina kasoro na tumeona vitendo ambavyo vina kasoro, vina ugonjwa mwisho wake. Hivyo ndivyo utaratibu unapokuwepo. Wallahu a'lam.